Yule bwana Shekhe Kandauma alisema kuna watu walitoka hapa duniani walikwenda kwenye sayari ya nini? Ya mwezi huko, eh? Wakati wanakwenda katika iko chombo kinaitwaje? Apollo nini ile? Shasahau, eh? Apollo 11, si moja moja, si ulizisema moja moja? Na mimi nazisema vile vile. Mswalie Mtume Muhammad. Yule dereva wa kile chombo wakati wako angani, kitu kilichokuwa kinasikika hakuna zaidi ya adhana. Kweli si kweli? Alafu akaulizana, hii sauti mbona ndo ile wanaitiana Waislamu kwenda majumba yao, huku imefikaje? Sasa wale wenzetu wana tabia ya kuchunguza. Uchunguzi Kiingereza ndo nini? Research, eh? Ni nini? Wakasema ngoja tukirudi tutapata jibu. Sasa wakawa wanakirekodi kile kitu. Waliporudi, bwana huyu alifika nchi moja Misri, nyinyi mashehe wakubwa mnaenda. Walipofika wakakutana na mtu mmoja akauliza, bana, hii ni nini? Akaambia hii sisi adhana. Hii adhana ina kazi gani? Akaambia hii inaitana Waislamu kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Na wanasema wakati wanakwenda dunia yote ilikuwa kiza ila pale Maka. Swalie Mtume Muhammad. Kweli si kweli? Sasa akasema hiki kinachong'aa hapa tu nini? Akaambia hapo Waislamu wana mtu wao mmoja wanampenda kuliko wanavyompenda babao, anaitwa Muhammadi. Ndo katoka hapo. Mbona tunaona vitu humu ambavyo hata hii safari yenyewe feki kuliko hivi? Nimalize, dakika mbili zishakwisha sasa. Shekhe jiandae. Walipofika pale yule shekhe wakamuuliza, wale walimuuliza shekhe, kuingia katika vitu hivi inagharimu kiasi gani ili kuja kwa huyo wanayempenda sana kuliko mtu anavyompenda babake? Akamwambia hiyo unatia maji tu tayari, ukifika pale kuna maneno unatamkishwa na we ushakuwa katika kundi hilo. Neil Armstrong alivyosilimu akachagua jina gani? Akaitwa Haruna. Bwana we vipi tena? Sawa, eh? Mimi nimesoma na Juma Nature, Banana Zorro, nani Sumaji, sijui matakataka wengi tu. Mswalie Mtume Muhammad. Lakini mimi nayajua mambo, sikuambiwa niseme, ningesema sana. Mwenyekiti anajua yule. Akaingia katika nuru ya Mtume Muhammad. Alafu akapewa kitabu cha lugha ya Kiingereza. Kile kitabu kimeandikwa, Yesu alikuwa mfuasi wa Yesu. Akasema, kwa hiyo huyu Muhammad na yule Yesu? Akamwambia hawa mtu na kaka yake ndugu, nisiende huko.